Sasa mtu anzaje? Afande sa, unaweza nipa ruhusa ya kuua mtoto wangu? Atafikiriaje? Atafikiri, atanichukulia serious kweli? Sooner or later watamuua tu. Ikoja gani? Afadhali wanipe hiyo chance. Machungu ni mengi, hawa watoto ni wezi, lakini si kupenda kwao, pia si kupenda kwetu. Jinsi wezi wanauliwa hii mtaa, afadhali mtu ajiulie mtoto wake. Najua wangu ni mwizi, sooner or later atauliwa tu. Polisi wamenormalize watoto kuuliwa, vijana wadogo wadogo tu. Kila siku kuna bomu ambayo inalia, yaani machozi hayaishi. Kijana wangu already ako 14 na bado tu amenishinda kwa tabia zake za wizi. Hilo najua kama mzazi. Already kuna wazazi ambao wameua watoto wao, lakini wanafungwa, lakini polisi hawafungwi. Ama ni join kikosi cha polisi ndiposa niwe na ruhusa ya kuua mtoto wangu kwa kuwa mwizi. Nimewaza na nikawazua, nikashindwa kufikiria tena. Nimelia machozi ya maisha na bado yuko hai, hata sipati usingizi. Huyu mtoto wangu ataniua nikiwa hai.
Ah, kumbe ni wewe. Nilikuwa nafikiria ni mwizi anaiba hekaluni.
Hapana mkubwa, mimi sio mwizi. Hizo ni tabia za kijana wangu afande.
Hata nilikuwa nimepigia vijana boys wangu waje wanipe backup.
Afande, waweza kunipa ruhusa niue kijana wangu kabla hamjamuua? Wamjua kijana wangu John, yeye tabia zake si mzuri na nahofia kila siku silali. Nahofia tu ni sooner or later nyinyi mumalize.
Sisi hatupeani ruhusa namna hiyo. Hakuna ruhusa ya kuua mtu. Kama kijana ni mbaya, badilisha ya tabia.
Kuna haja gani nyinyi mumuue kwa kuwa mwizi, ilhali mwaninyima ruhusa mimi nimuue? At least munipe tu nafasi iwe ni mimi kumuua, ama ni join police ndio sasa niwe na ruhusa pia.
Kazi yetu si kuua watu. Kazi yetu ni kuua pengine wezi, na si kila wakati.
Lakini kwangu yaonekana ni kila wakati. Arresting si your highest priority, especially maeneo haya ya kwetu. Subscribe kwa hii channel tafadhali for more controversial views.